Mtazamaji, Kenya imeandikisha vifo 28 katika muda wa juma moja lililopita, huku wasiwasi ukiibuka kuhusiana na ongezeko la maambukizi haya. Hii leo pekee tu watu sita wamefariki huku wengine zaidi ya 200 wakiambukizwa. Haya yanajiri huku macho ya dunia nzima yakielekezwa tena nchini Tanzania baada ya shirika la afya duniani kutoa wito kwa mara nyingine kwa taifa hilo kuweka mikakati inayohitajika kuzuia maambukizi ya corona. Tangu kuibuka kwa tandavu hii, Tanzania imekuwa ikisimama kwamba taifa hilo halina corona, kama Kadzo Gunga anavyoarifu.
Nchi nyingi zimeanza kuvaa barakoa.
Katika kanisa la waumini wa parokia ya Mtakatifu Petero Oyster Bay jijini Dar es Salaam mapema hii leo, Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alishiriki misa akiwahimiza Watanzania kuzidisha maombi kuhusiana na janga la corona.
Ni mwenzenu, ninaifahamu.
Katika kile kinachoonekana kuwa tofauti na msimamo wake wa awali tangu corona kuchipuka, Rais Magufuli akiwataka Watanzania kuwa makini na uvaaji wa barakoa kujikinga na COVID-19.
Sijasema msivae barakoa wala msinikoti vibaya, lakini kuna barakoa zingine sio nzuri. Nataka niwaambie huu ndio ukweli. Mtaletewa barakoa zingine ambazo ndizo zenye matatizo. Mimi ni kiongozi wenu, ninajua mengi.
Haya yanajiri wakati ambapo shirika la afya duniani limetoa wito kwa mara nyingine kwa muungano wa Jamhuri ya Tanzania kuweka bayana takwimu za COVID-19 nchini humo, kuimarisha mikakati ya kudhibiti msambao na pia kujitayarisha kupokea chanjo. Katika waraka huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom ametoa rambirambi zake kwa Watanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa makamu wa rais wa kisiwa cha Zanzibari wa kwanza Seif Sharif Hamad aliyefariki mapema wiki hii baada ya kuugua corona, pamoja na katibu mkuu serikalini humo. Tedros akisisitiza kwamba wenyeji wengi wa Tanzania wanaosafiri katika mataifa tofauti wanapatikana kuwa na virusi vya corona.
Wagonjwa wengi ambao wameathirika na magonjwa haya ya corona wako mjini. Ninayasema haya sio kwamba mimi ni mtiifu sana au mwaminifu sana au kwamba mimi sio mzambi. Tutaokolewa kwa neema.
Juni mwaka 2020, Rais Magufuli alitangaza Tanzania kuwa haina corona tena. Haya yakiwa moja tu ya mapuuza serikali ya taifa hilo kwa makali ya virusi vya corona. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya leo imenakili maambukizi 208 mapya ya COVID-19, ikijumuisha idadi hiyo kuwa 104,201. Kufikia leo kuna wagonjwa 328 ambao wamelazwa katika hospitali tofauti kote nchini, huku 1160 wakiwa wapo katika matibabu ya kinyumbani. Hata hivyo, watu wengine sita wameripotiwa kufariki kutokana na makali ya virusi vya corona. Hivyo idadi ya vifo sasa ni 1823. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.